Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 wa rais, wa bunge na madiwani wa Tanzania, tunamwenzi vipi baba wa taifa?
Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Kumbe tutafanyaje? Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana Mkara. Mkara sifa zote anazo, lakini sasa jamaa Mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa.
Habari popote pale ulipo, ifuatayo ni taarifa habari kutoka hapa ITV. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Mrisho Kikwete amesema kitendo cha Tanzania kusaini mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo Afrika ni fursa ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuleta mageuzi ya kilimo kupitia programu ya maendeleo ya kilimo ASDP inayoendeshwa Tanzania bara na ASP inayoendeshwa Zanzibar. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akizungumza kabla ya kushuhudia utiaji saini wa mpango huo wa maendeleo ya kilimo Afrika, Rais Kikwete amesema Tanzania itapata fedha kuendesha mfuko wa kuendeleza kilimo, hatua itakayoondoa urasimu na vikwazo katika utekelezaji wa mpango wa kilimo uliobuniwa hapa nchini, pamoja na kutambua maeneo ya uwekezaji katika kilimo.
Tumetengeneza ASDP, lakini ni wachangiaji wachache sana, kwa maana ya wachangiaji wa nje wanaotuchangia. Sisi wenyewe tumejitahidi, tunafikia sasa karibu 10%, lakini 10% ile ya bajeti ya nchi maskini, hey, bado ni kidogo sana. Mnajua mnaweza mkajisifia 10%, lakini 10% ya maskini bado ni kiasi kidogo, hakitasaidia sana. Sasa tuna ile yetu sisi wenyewe. Sasa katika mpango huu sasa ndio tutakaa baadaye chini sasa. Hawa wenzetu wanaotusaidia nao watakaa upande wao kuona namna gani watatusaidia sisi katika kutuongezea nguvu katika jitihada ambazo tunazozifanya.
Awali akimkaribisha Rais Kikwete, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Mheshimiwa Stephen Wasira amesema mjadala ulioendeshwa katika mkutano wa kimataifa wa siku mbili umeelekeza hatua mbalimbali za kuchukua ili kuinua kilimo, ikiwemo matumizi ya pembejeo za kilimo, kuimarisha nishati ya umeme, kuibua viwanda vya kusindika pamoja na kuboresha ubia kati ya sekta binafsi na umma.
In this regard, CAADP process has enabled us to review our framework and came up with gaps and important areas for intervention. The agreed priority investment areas, which will be complemented by the comprehensive investment plan.
We need to see agriculture which is publicly supported, but not leaving it to the vagaries of the market, which was the thing of the past. There is a need to provide smart subsidies to farmers in order to break away from the market-supported agriculture, which has undermined agricultural development on the continent.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya wakulima na bodi ya biashara hapa nchini wamesifu jitihada za serikali katika kuinua sekta ya kilimo na kusisitiza serikali haina budi kukabiliana na changamoto ya matumizi sahihi ya rasilimali katika kuinua kilimo.
Kuna swala zima za rasilimali ambazo zinahitajika katika utekelezaji wa maeneo mbalimbali ya sekta ya kilimo. Kuna swala la pia kuna swala la tuseme uwekezaji kwa mfano wa sekta binafsi. Hapa tunazungumzia kwamba ni jinsi gani ambavyo sekta binafsi zitawekeza zaidi katika maeneo ya vipaumbele.
Kubwa ambalo limejiri katika kuendeleza kilimo chetu lilikuwa ni upatikanaji wa mitaji, fedha za kuendeleza kilimo. Sasa hiyo ni tunaita nguzo ya pili ya Kilimo Kwanza, fedha na mitaji kwa ajili ya Kilimo Kwanza. Hapa ndio mwanzo na hapa ndio tumepata suluhisho na jibu la upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kuendeleza Kilimo Kwanza.
Kusainiwa kwa mpango wa pamoja wa kuendeleza sekta ya kilimo kwa bara la Afrika, CAADP, kunaifanya Tanzania kuweza kushiriki kikamilifu Katika kukuza uchumi na kupunguza umasikini kupitia kilimo, ikiwa ni lengo la kufikia 6% ya ongezeko katika swala zima la kilimo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Serikali imesema kwa sasa inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha inaboresha huduma za afya nchini, ambapo badala ya kupeleka watu na hasa watoto kutibiwa nje ya nchi, sasa huduma hizo zitatolewa hapa nchini kutokana na ukweli kuwa kupeleka watu kutibiwa nje inagharimu serikali kiasi kikubwa cha fedha. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo amesema na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Bi Blandina Nyoni, wakati akizungumza katika mkutano wa kimataifa uliohusisha wataalamu wa upasuaji kwa watoto kutoka mabara matano duniani.
We are also told that this is a result of socio-economic changes which many developing countries are facing. Thus, the road traffic accidents are now one of the leading causes of mortality and morbidity. Hardly a day passes without news media reporting on serious road accidents on our roads, claiming lives and injures dozens of people.
Naye daktari bingwa upasuaji wa watoto kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Petronia Ngiloi, amesema watoto wengi wanapoteza maisha ama kuwa walemavu kutokana na uhaba wa wataalamu pamoja na vifaa vya upasuaji pamoja na imani potofu za wazazi au walezi wao.
Wako watoto ambao tatizo linaweza kawa limetokea ndani, yani sio njia ya kutolea choo ina matatizo, lakini utumbo umeziba kwa ndani. Ile pia kidogo kwa mtu ambaye daktari ambaye sio mtaalamu sana anaweza asijue mapema. Kwa hiyo tunaona wale mara nyingine badala ya kuletwa labda akiwa na siku 2 au siku 3, wale ndio huwa wanachelewa na kuja hata mpaka na wiki 3 au karibu mwezi.
Kuyasema mara nyingi sana kwa wazazi, mzazi anapompata mtoto kama huyu kwa mara ya kwanza anachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa wengi wao, hasa wale wa vijijini, kitu cha kwanza anachokifanya ni kukimbilia kwa kienyeji. Pesa anazopoteza kule, muda anaopoteza kule ni mwingi sana kiasi kwamba mtoto anaathirika. Huyu mtoto anapozaliwa tu ni lazima akimbiliziwe hospitali.
Kwa upande wake, rais wa chama kinachojihusisha na watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wa wazi, Bwana Pierre Martens, ameahidi kutoa vifaa vya kufanyia upasuaji kwa watoto wenye matatizo hayo.
These are two conditions that are very common also in Tanzania. And it is mainly done by neurosurgeons, but also done by pediatric surgeons. So the treatment of hydrocephalus is done by inserting a shunt. It's a tube that divides the water of the brain. And also the back has to be closed. These are two rather simple operations, surgeries, which are very possible in Tanzania and which are done in Tanzania.
Hiki ni moja ya kifaa ambacho kwa mujibu wa wataalamu hapa kinaweza kutumika kupunguza muda wa mgonjwa kwa hospitalini, ambapo badala mtu angepasuliwa sehemu kubwa ya mwili, lakini sasa anaweza kupata huduma kwa kutobolewa sehemu chache tu za mwili na kuweza kupata huduma. Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa kimataifa wa wapasuaji wa watoto, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Watanzania wametakiwa kujiamini na kupunguza hofu ya kutapeliwa tena katika soko la pamoja la Afrika Mashariki pamoja na kushiriki katika maeneo yenye tija kwao na taifa kwa kufuata taratibu zilizowekwa na nchi. Mwanahabari wetu Zainab Chondo ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mjumbe wa Tanzania wa kamati ya majadiliano Profesa Palamagamba Kabudi katika mkutano wa jukwaa la wahariri kuhusu soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo amesema kila nchi imefungulia baadhi ya maeneo ambayo ina maslahi nayo na kusitisha yale yanayoelekea kuleta utata.
Na kuaminiana sio tukio, ni mchakato. Kwa hiyo tujenge kuaminiana, tujenge kuondoa uhasama uliokuwepo na uadui uliokuwepo, lakini pia tujenge fursa za kila nchi mwanachama kwa kadri itakavyowezekana kufaidika na soko la pamoja. Hatuwezi kufaidika wote sawa sawa, lakini lazima pawe na jitihada za makusudi kabisa za kusaidia kila nchi wanachama kufaidika.
Kwa upande wa kaimu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Bwana Theophil Makunga, amesema watatumia uelewa wao juu ya soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelimisha Watanzania ambao wana uelewa mdogo juu ya swala hilo.
Kwa hiyo uelewa bado ni mdogo. Sasa kwa kuona hivi, sisi wahariri tukaona angalau huyu mtaalamu atueleweshe vizuri kwa undani kuhusu soko la pamoja la Afrika Mashariki ili sisi twende tukawaeleze wananchi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo tuletea habari za Afrika Mashariki.